Wakati ni unatupa mkono, wakati kwa kweli unatupa mkono na muda wenyewe ni mfupi. Labda kwa tuna mengi ya kuongea, tuna historia kama anavyosema kwamba rais alikuwa rais ambao ni hayati sasa hivi, ana historia ndefu sana na historia yake ni kubwa. Tukiandika hapa, tukianza kuongea, tunaweza tukaandika kitabu hata tukaongea kwa siku 3 nzima. Labda Dr. Patrick utuambie ni nini wito wako kwa Watanzania kwenye msiba huu wa mheshimiwa?
Mimi tu niseme tu ni kwamba kwa dhati kabisa, kwa mila zetu na desturi zetu sisi kama Watanzania tumejulikana sana kama taifa ambalo lina amani na utulivu. Ni kwamba Watanzania katika kipindi hiki kigumu kuanzia siku hii ya leo waje pamoja, waondoe tofauti zao za kiitikadi na siasa za vya kupitia vyama mbalimbali, washiriki kwa karibu zaidi ili kumhenzi Mheshimiwa Rais mstaafu hayati Benjamin Mkapa. Washiriki pamoja na Watanzania wote tuomboleze kwa upendo na amani, na hii ndiyo sifa ambayo imeijengea taifa letu la Tanzania. Tuondoe zile chuki na hasma, na ukiangalia hiki ni kipindi kigumu sana, vile vile ni kipindi cha chaguzi. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuliunganisha taifa letu, kusameana kwa makosa tuliyofanya, tutumie niseme kwamba ya busara na hekima ili tuje pamoja.
Hikma na busara labda.
Tukipoteza nafasi hii tutaweza kuijutia na tutapewa laana kubwa sana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huu ni wakati mwafaka kama kwa wale ambao watapata kusikiliza kipindi chetu hiki watumie nafasi hii kuja pamoja kusameheana na baada ya msiba huu ili tuweze kwenda mbele kuleta maendeleo kwa kila Mtanzania.
Nashukuru sana Dr. Patrick kutoka all the way South Carolina. Kwa kweli tuna kama nilivyosema muda unatupa mkono. Basi tumalizie hapa tu, nikiwa mimi Abubakar Ahmed Abdallah Shatri aka Mswahili fulani kutoka all the way hapa Washington DC, nikiwa na mwenzangu Dr.
Patrick Nigula kutoka Columbia, South Carolina.
Tunawashukuru sana.
Asante sana.